Mtazamaji, bado tuko Arusha na kubwa zaidi ambalo linatufanya tuendelee kuwa hapa ni kuletea taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikijiri kutokea hapa Arusha na maeneo ya jirani, kwa maana ya mikoa ambayo inapakana na mkoa wa Arusha. Na kama ilivyo kawaida, huwa tunazungumza pia na watu mbalimbali, na leo tumebahatika kuzungumza na waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulika na mipango na uwekezaji, lakini pia ni mbunge wa jimbo mojawapo ambalo liko hapo Dar es Salaam, na si mwingine ni Profesa Kitila Mkumbo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na shughuli ambayo itafanyika kesho siku ya Jumatano ambayo itaongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bila shaka waziri atatueleza pia vizuri zaidi, lakini kadhalika pia tutaangalia masuala mengine mbalimbali ambayo yanahusika na wizara yake ya uwekezaji pamoja na mipango. Mimi naitwa Kevin Lamek, nikualike sana kwenye dakika hizi chache ambazo tunazungumza na Mheshimiwa Waziri kutokea hapa Arusha kwenye kituo cha uwekezaji kanda ya Kaskazini. Mheshimiwa Waziri, ni bahati sana kuwa nawe siku ya leo na kusalimu.
Nashukuru sana, nashukuru sana bwana.
Habari za shughuli?
Kwa shughuli nzuri tu, kazi inaendelea.
Mara ya mwisho tumekutana hapa wakati mnazindua kituo hiki cha TIC.
Ndio, ndio.
Kidogo natamani kujua kwanza tija ambayo at least imeiona kwa miezi michache ambayo TIC iko hapa Arusha.
Nadhani tija kubwa ni ambayo imepatikana ni kweli kwamba wafanyabiashara wengi na wawekezaji wengi sasa hawahangaiki kupata taarifa, na afisa wangu ananieleza kwamba tangu tufungue kituo hiki wameshakuja wawekezaji 160 kwa lengo la kupata taarifa mbalimbali.
Naam.
Kwa hiyo ni uamuzi ambao tuliufanya ulikuwa ni uamuzi sahihi, na wananchi wa Arusha na kanda hii kwa ujumla wengi wanamiminika sana kuja kupata taarifa, lakini pia kusajili miradi yao kwa maana ya mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga na hata Manyara.
Naam.
Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri kinaendelea vizuri sana.
Maanake ni kwamba hapo nyuma kabla TIC kuwa Arusha walikuwa wanakwenda wapi? Dar es Salaam.
Walikuwa wanakwenda Moshi, lakini hasa hasa Dar es Salaam kwa sababu kilikuwa ni kituo kidogo, lakini sasa kwa sasa tumekiongezea uwezo, tumeongezea pia mamlaka.
Naam, naam.
Kwa wanaweza kasajili mradi hapa wakamaliza kila kitu baada ya kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo imekuwa jambo jema sana.
Naam. Na tamani kidogo kufahamu pia uelewa wananchi kuhusu kituo hiki na vile ambavyo kinafanya kazi. Ni mkubwa kiasi gani na ninyi mnafanya jitihada kiasi gani pia kuhakikisha kwamba anakitumia kituo kwenye miradi mbalimbali ambayo wanaitekeleza?
Tumejitahidi kwa sababu ni kipya, tumejitahidi kukitangaza, lakini pia mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu Paul Makonda amefanya kazi kubwa ya kukitangaza, na maafisa wetu wana vipindi maalum kwa ajili ya kuwajulisha wananchi kuhusu, lakini kupitia vipindi kama hivi ambavyo tunaifanyia ndio njia mojawapo ya kutoa uelewa na elimu kwa wananchi ili waweze kukitumia kituo hiki.
Naam. Naam. Naam.
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo nimekusikia mara nyingi unazungumza ni kuhusiana na nafuu ambazo zimo kwa wazawa pale ambapo wanahitaji kufanya miradi mbalimbali ndani ya nchi. Kidogo natamani tena kwa mara nyingine utupitishe kwenye kile ambacho mmekitoa kama nafuu.
Kwanza tunaeleza kila siku kwamba kituo chetu cha uwekezaji nchini TIC hakipo kwa ajili ya wageni peke yao. Kipo hususan kwa kweli kuhamasisha na kuwawezesha Watanzania kuweza kuwekeza. Na moja ya hatua ambazo zinatolewa ni pamoja na unafuu wa kikodi, kodi mbalimbali. Kwa mfano kama unaanzisha kiwanda chako, kuna vifaa ambavyo unaruhusiwa kuingiza kutoka nje bila ushuru. Kama unafungua, kama uko Arusha unafungua hoteli yako kwa ajili ya watalii, vifaa vya kuanzisha hoteli unaruhusiwa kuviingiza bila kulipa ushuru. Yote hiyo ni kuhamasisha waweze kuwekeza. Kwa hivyo tutoe tu wito kwamba Watanzania wa Arusha na maeneo mbalimbali hapa nchini wakitumie kituo chao cha uwekezaji, kwa sababu pia kinatoa elimu, kinatoa uelewa, kinatoa taratibu za kuweza kuanzisha miradi ya uwekezaji hapa nchini. Lengo ni kwamba shughuli za kiuchumi ziongezeke na ajira ziweze kuzaliwa zaidi.
Na bila shaka mnalea pia ambao wanakuja kusajili miradi kuona kwamba at least wanafikia malengo.
Kabisa. Lengo letu ni kwamba akianzisha biashara tumlee mpaka akue. Kwa hiyo tunaifanya hiyo kazi
Kipimo cha mafanikio yenu ni kuona labda vile ambavyo tuseme labda mabilionea wanaongezeka Tanzania.
kabisa. Kwa hiyo ndio hasa hamu yetu kwamba Watanzania waweze kuongeza kipato, waweze kutajirika, waweze kuajiri watu wengi zaidi.
Naam.
Kwa kweli ndio tunapopima mafanikio ya uwekezaji.
Nimekuona mara kadhaa pia kwenye kukusanya maoni juu ya dira ya maendeleo ya taifa mwaka 2050.
Ndio. Ndio.
Na miongoni mwa vile ambavyo wananchi wengi wanavizungumza ni kuhusiana na vyuma kukaza.
Ndio.
Uchumi, mzunguko wa fedha sio mzuri kiasi hicho. Hii ni changamoto kwako ama tupaswa kumtupia nani?
Ndio, ni changamoto kwa nchi, haiwezi kuwa ya kwangu peke yangu, lakini sisi kama viongozi wa serikali tuna dhamana zaidi, kwa sababu wananchi wametukabidhi dhamana kupitia kwa Mheshimiwa Rais.
Naam.
Inamaanisha kwamba ni jukumu letu kama serikali kuendelea kupambana kuweka mazingira mazuri ya uchumi ili shughuli ziongezeke, uzalishaji uongezeke. Shughuli za kiuchumi zikiongezeka inamaanisha kwamba ajira zitafunguka, kwa sababu ukisikia mtu anasema vyuma vimekaza, kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu hana kipato, na kipato kinatokana na Mtu kufanya shughuli. Kwa hivyo tukiwa na shughuli za kiuchumi inamaanisha kwamba ajira zitazaliwa. Tukiwa na ajira maana yake tutapata hela, kwa hiyo vyuma vitalegea. Kwa hivyo tunafanya kazi kubwa kuona kwamba tuwawekee mazingira mazuri zaidi ya kufanya biashara, ya kufanya uwekezaji ili shughuli za uchumi ziongezeke na ajira zizaliwe. Kwa hiyo hatuwezi kukimbia jukumu kwamba hiyo ni dhamana yetu.
Na kwa mwenyewe nikikuuliza mfano waweza kujiweka kwenye renki gani? Umefanikiwa kiasi gani? Ni wizara mpya kiasi, lakini kimsingi pia inashughulika na hayo masuala ya ustawi, mipango ya nchi na kadhalika.
Ndio kabisa. Kwa kweli nataka nichukue nafasi kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa heshima ambayo kwanza kwa uamuzi wake kuanzisha ofisi hii ya mipango na uwekezaji, lakini kwa kunipa heshima kuwa waziri wa kwanza katika serikali yake wa kushughulikia hili eneo. Na katika mwaka mmoja ambao umepita tumepiga hatua. Kwanza kazi kubwa ya serikali ni kuhakikisha kwamba kuweka miongozo ya kisera. Kama nilivyotoa taarifa hapa, katika kipindi hiki cha mwaka mmoja tumeshaandaa nyaraka za msingi 5. Lakini tumeendelea kuitangaza ofisi, ina mwaka mmoja lakini Watanzania wengi wanaifahamu.
Kabisa.
Tumeendelea kutangaza sana fursa za uwekezaji. Tumepewa jukumu kubwa la kusimamia dira na tumeweza kuzunguka nchi nzima, na Watanzania walio wengi kwa kweli wanafahamu kuhusu mchakato ambao unaendelea wa dira. Kwa hivyo kwa haya machache utaona kabisa kwamba ndani ya kipindi cha mwaka mmoja naweza kujivunia kwamba tumefanikiwa sana kabisa.
Hatua imepigwa. Naam kabisa.
The Bantu, the Bantu.